Na karibu sana katika kipindi cha Mizani ya Wiki kinachoangazia matukio muhimu yaliyojiri ndani ya wiki hii inayomalizikia leo. Unafahamu kabisa tupo katika mchaka mchaka wa kampeni za uchaguzi mkuu ambapo vyama vya siasa vipo katika kunadi sera zao. Kampeni za uchaguzi mkuu wa urais, udiwani na ubunge zimeingia katika hatua muhimu ikiwa imebaki takriban siku 45 kufanyika kwa uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu. Wagombea wakiwa wamesambaa katika mikoa mbalimbali wakinadi ilani na sera zao. Bila shaka kampeni za uchaguzi mara nyingi hutoa ahadi kedekede na asilimia kubwa ya ahadi hizo ni nzuri. Ni mara chache tu kutakuwa na ahadi mbaya za wanasiasa wakati wa kuelekea katika uchaguzi mkuu. Tangu kuanza kwa kampeni Agosti 28 mwaka huu, ahadi kuhusu huduma za kijamii ndizo zinaonekana kutamalaki katika majukwaa ya kisiasa. Karibu vyama vyote vya siasa vinavyoshiriki uchaguzi mkuu wamezungumzia swala la afya, elimu, miundombinu, uchumi na swala la katiba mpya. Leo tunajikita katika swala la afya. Agosti 28, mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi akianza safari yake ya kuwania kushika dola kwa mara nyingine, ametaja mambo muhimu atakayotekeleza ndani ya siku 100, ikiwa ni utekelezaji wa sheria ya bima ya afya kwa wote, ambapo awamu ya kwanza ataanza na majaribio itafanyika kwa wazee, wajawazito, watoto na watu wenye ulemavu. Gharama za matibabu kwa makundi hayo zitabebwa na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Pia serikali itaanza kugharamia kwa 100% matibabu ya bima ya afya, matibabu ya kibingwa kwa wananchi wasio na uwezo, kwa magonjwa yasiyoambukiza. Magonjwa hayo ni pamoja na saratani, figo, moyo, sukari, mifupa, mishipa ya fahamu. Ili kuimarisha utoaji wa huduma ya afya, serikali itaajiri wahudumu wa afya 5,000 ndani ya siku 100, wakiwemo wauguzi na wakunga, ili kuboresha huduma ya afya ya mama na mtoto. Hicho ni Chama cha Mapinduzi kimetoa ahadi hizo. Chama cha NLD kimesisitiza kuongeza bajeti ya dawa na watumishi wa afya pamoja na bima ya afya rahisi kwa wote. Huku chama cha Wananchi CUF nacho kimejikita katika kufanikisha malengo ya maendeleo endelevu SNG, ikiwemo kupunguza vifo vya mama na mtoto. Chama cha NRA kimeenda mbali zaidi kwa kudai huduma zote za afya zitatolewa bure, huku marehemu akiheshimiwa hospitalini bila kutozwa gharama. Chama cha Chauma kimeahidi kuwa kila Mtanzania atajumuishwa katika mpango wa bima ya afya kwa wote na kupata huduma zote bure za msingi na afya bila kujali kipato chake. Sasa hizo ndo ahadi za wagombea katika eneo la afya ambalo leo ndio tunaligusa na kulitolea macho kuona wagombea wote wamegusa eneo la afya. Lakini je, na kwa namna gani changamoto ya huduma ya afya ni katika eneo gani hasa? Sasa katika kujadili hili nimewalika wageni wangu kwa takriban dakika hizi 25. Ninaye Kapteni mstaafu John Chiligati, aliwahi kuwa ameshika nafasi mbalimbali katika serikali zilizopita na mwisho wa cheo chake amewahi kuwa naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Karibu sana Kapteni John Chiligati mstaafu.
Asante.
Hali kadhalika ninaye Israel Ilunde, yeye ni mwenyekiti wa Police Forum. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za wakati huu?
Salama, namshukuru Mungu.
Hawa ndio wageni wangu, kwa pamoja tutakuwa nao katika dakika hizi 25 kuzungumza hayo ambayo nimeyataja hapo awali. Tunafahamu Kapteni mstaafu kwamba wagombea, tunaangalia leo sekta ya afya. Wagombea wametoa ahadi nyingi katika eneo hili, lakini unadhani ni masuala gani ambayo bado unaona ni changamoto kubwa katika sekta ya afya?
Kwanza ni kushukuru kwa kunialika mimi na ndugu yangu katika kipindi chako hiki cha Mizani ya Wiki tujadili swala la afya. Kwa hiyo afya ndio jambo ambalo kubwa katika maisha yetu, na ndio jambo ambalo leo tunalizungumza.
Sasa
Sasa katika muktadha huo, wakati wa awamu ya kwanza, Baba wa Taifa katika sera ambazo alikuwa anazitekeleza kuhusu afya ilikuwa ni kwamba serikali inabeba gharama za matibabu. Kwa ilikuwa bure.
Afya ilikuwa bure. Serikali ikusanye pesa huko, itoze kodi, ifanye nini, sehemu ya pesa hizo matibabu.
Matibabu.
Ilikuwa ni bure. Hata elimu ilikuwa bure, sisi tumesoma bure sekondari mpaka chuo kikuu, kwa sababu ni ujinga.
Sasa
Nao vile vile ilikuwa ni adui. Ambapo lazima serikali ikusanye pesa, piga vita adui ujinga, adui
uadui, maradhi pamoja na
maradhi pamoja na umaskini. Kwa hiyo sera imefanya kazi mpaka kwenye miaka ya 70 hivi 80, baada ya vita vya Kagera. Ile vita ile Tanzania wengi tu hawajui kwamba ilipuputisha sana uchumi wa Tanzania. Kabla ya vita vile uchumi wa Tanzania ulikuwa unakwenda vizuri. Tulikuwa kwenda vizuri. Lakini vita ile imegharimu gharama kubwa kifedha, kiuchumi, hata baadhi ya maisha. Na mimi bahati nzuri nilishiriki katika ile vita ile. Kwa hiyo nazungumza kitu ambacho nakijua.
unakijua.
Kwa uchumi ulipotetereka sana, na ndio kipindi ambacho sasa Mwalimu akawa anang'atuka. Ikaja awamu ya pili, uchumi uko chini, lazima sasa tuende kwenye Benki ya Dunia, IMF, kupata mikopo ili tufanye shughuli za kuendesha nchi. Unajua Mwalimu alikuwa na ugomvi mkubwa na World Bank na IMF, hawakuelewana. Kutoka kwake hivi anakuja sasa mzee Mwinyi akazungumza nao. Moja ya masharti tuliopewa na IMF kwamba ili tuwapeni mikopo muendeshe nchi yenu, baadhi ya gharama mnabeba beba, achane nazo, acheni. Acheni. Afya mnabeba, acha.
Elimu,
Elimu mnabeba, acha. Ndio ikaja sasa kutoka kwenye bure kwenye kuchangia.
kuchangia. Na sasa
Sasa
muda ni mdogo nafikiri.
kwa hiyo sasa muda wako mdogo bahati mbaya.
Muda mdogo afu stories tugende moja kwa moja.
Sasa ikaja kuchangia. Sila kuchangia, na sio kuchangia tu, sasa hata matibabu ikawa ni biashara. Yaani afya za watu ni biashara.
Biashara, yeah.
Watu wanawekeza ili wanunue mtu mgonjwa wapate hela, au wanapata hela nyingi kwa ugonjwa wa watu wengine. Sasa hapo tukaacha reli. Nchi nyingi ambazo zinajali maisha ya watu wake bado matibabu bure, kwenda China au Cuba, wapi matibabu, serikali inakusanya pesa matibabu. Kwa hiyo sasa ndio tukaja kwenye kuchangia. Sasa hivi tunapozungumza gharama za matibabu ni kubwa huko kwenye hospitali. Miaka 90 ikaja sera ya bima ya afya ya taifa, lakini ikachukua wafanyakazi, yani sekta rasmi ndio walioingia kwenye ile bima ya taifa hiyo. Hii sekta rasmi watumishi wa serikali na wale makampuni ya binafsi lakini rasmi. Okay. Wananchi wa kawaida kwa vijijini, bima ya afya ya taifa haikumgusa.
Sawa.
Wakaanzisha mfuko ulikuwa unaitwa mfuko wa afya ya jamii huko vijijini, huko vijijini, ili mwananchi achangie changie, ili akiugua ule mfuko ule uweze ukamtibu. Na ukawa ni changamoto, anachangia, akienda kule dawa hamna kanunue. Kwa hiyo vile vile haikusaidia sana. Sasa ndio maana mwaka jana ikaja ile sheria ya kuanzisha bima ya afya kwa wote.
Bima ya afya kwa wote, ambao utekelezaji wake kwa mujibu wa
Sasa hiyo sheria sasa ipo, ilo baki ni utekelezaji. Umesema vyama mbalimbali vinatoa ahadi mbalimbali, lakini msingi unaoendesha jambo hili ni ile sheria ya bima ya afya kwa wote.
vimetoa ahadi kwa mtazamo tofauti namna ya kushughulikia
Kwa chama chochote kitakachoshinda, sheria ipo sasa, labda waende bungeni wakaibadilishe
sheria. Sheria ipo
lakini huyo anayekwenda kubadilisha, Watanzania wanawekewa mfumo watibiwe bure, sheria ipo, alafu wewe uende ukabadilishe, watu watakushangaa sana. Kwa hiyo nadhani ile sheria sasa kuitekeleza, na kila chama ambacho
kinashiriki
kinashiriki kituambie tu watatekelezaje ile sheria. CCM kama ulivyosema, mgombea wa CCM ameshatoa tamko kwamba ndani ya siku moja moja ataanza kutekeleza ile sheria, na ataanza kwa awamu au kwa majaribio.
ndani ya siku 100.
Na ile makundi umeyataja vizuri, ataanza na wazee, watoto, akina mama wajawazito na watu wenye ulemavu. Hawa ndio ambao wataanza kama majaribio, na baadaye sasa hili jaribio litakwenda kwa watu wote. Kwa hiyo mimi kama Mtanzania nasema hakuna jambo kubwa ambalo kwa mfano rais ambaye anayegombea atatupa Watanzania kama atatekeleza kwa ufanisi ile sheria. Kwa hiyo nataka niseme hayo.
Asante sana Captain John, mstaafu John Chiligati kwa utangulizi huo. Israeli alikuwa anakusikiliza vizuri akijaribu kuokota masuala kadhaa kupitia uzoefu wako wa kushiriki katika serikali za awamu ambazo zimepita na umefanya hivyo. Israel, umemsikiliza Captain mstaafu.
Naam. Naam.
Wewe unadhani kwanza unachukua eneo lipi hapa katika kuchangia?
Sawa. Kwanza nakushukuru sana Jamal, lakini pia nimshukuru sana kiongozi wetu Captain mstaafu Chiligati, mbunge mahiri, waziri aliyefanya kazi vizuri na amesimamia chama vizuri.
Sawa. Sawa.
Mimi nataka nichukulie engo ya swali lako. Uliuliza changamoto zipi hasa zipo mpaka sasa hivi, lakini niungane na Captain kwamba changamoto ya afya inatakiwa kushughulikiwa na viongozi kama kipaumbele cha kwanza, kwa sababu bila afya mambo karibu yote hayaendi sawa sawa. Kwa hiyo kuweka bajeti ya kutosha na kufanya bima iwe inamsaidia kila mtu, hiyo ni jambo muhimu. Lakini changamoto zilizopo nataka nizitaje chache. Moja, lishe. Watu wengi wanajua kwamba Tanzania tuna vyakula vingi, lakini ulaji wetu sio mzuri. Na yuko mtu mmoja akasema, kula chakula kama dawa kabla hazijaja siku mbaya za kula dawa kama vile chakula. Kwa hiyo ni muhimu sana kwamba tuna vyakula vingi, lakini utamaduni wa namna ya kuvitumia ili tuwe na afya bora, tena kwa kula vyakula tu, tunasubiri tuharibikiwe ndio tunaingia kwenye madawa. Hiyo ni mbaya. Jambo la pili, afya ya akili. Afya ya akili inasumbua watu wengi ambao hawana ajira, wana migogoro, maisha hajui nyuma wala mbele, wana msongo wa mawazo. Afya ya akili, maamuzi yao yanakuwa ni hatari, na tunaweza tukawaingiza hata kwa vyombo vya maamuzi tukajikuta kumbe tuna matatizo kwa sababu afya ya akili haiko sawa. Kwa lazima tutengeneze mfumo ambao watu wote watakuwa wanaishi na wana amani ya moyoni, akili timamu, wanafanya maamuzi kwa upendo, ushirikiano na ujasiri. Changamoto ya tatu ni magonjwa yasiyoambukiza ambayo umeyataja, presha, kisukari, mifumo ya nerves na vitu kama hivyo.
Ndio.
Hii ni changamoto kubwa, na ndio unakuta hata kwenye bima kuna baadhi ya magonjwa yanatibiwa, lakini unakuta vipimo vyake vingine haviko kwenye bima, dawa zake naam.
Wagombea tayari wameainisha, wagombea wameainisha kwamba hayo ni baadhi ya vitu ambavyo watavichukulia kwa uzito katika ilani na sera zao, na ndani ya siku 100 watakazoingia ni vitu ambavyo watakavyofanyia
Ndio tutafurahi wasivishughulikie tu kwamba wanafikiri namna, lakini tunataka waondoe mavikwazo kama hivyo ambavyo watu wengine wanaweza wakapoteza maisha kwa sababu tu hana pesa ya kulipa siku hiyo, kwa sababu kipimo hiki hakiko kwenye bima, dawa hii haipo kwenye bima. Changamoto nyingine ni uzazi, afya ya uzazi kwa vijana na hata kwa watu wazima imekuwa ni changamoto kubwa. Ukitaka kujua, nenda mahospitalini, watu wanalalamika kila namna za namna ya uzazi, wengine hawajapata watoto, wengine vile. Lakini swala muhimu lingine ni kuhusiana na gharama hizo za uchunguzi kama nilivyosema ni kubwa, na bila kuwaingiza watu kwenye bima ya afya kwa wote, basi itakuwa ni kitendawili.
ya afya kwa wote.
Kuna watu wamechelewa kutibiwa kwa sababu tu hakuchunguzwa mapema. Kwa nini hajachunguzwa mapema? Kwa sababu kila akijaribu gharama ni kubwa. Kwa hiyo tunadhani kwamba hizi ni changamoto ambazo tunakubaliana kwamba wanaogombea, waheshimiwa wanaogombea nafasi ya urais na wale wanaogombea nafasi za ubunge watuahidi kwamba wataenda kuleta mabadiliko, vinginevyo sisi tunakamata shilingi.
Ni hizo changamoto. Sawa, unakamata shilingi mapema sana kukamata shilingi mapema sana ungesubiri utekelezaji.
Ndio. Ndio.
Sasa ni mstaafu John Chiligati, umemsikiliza Israel Ilunda akitaja changamoto, na wewe nimekusikiliza kwa mapana zaidi ukitaja kwamba lazima fedha kwenye sekta ya afya, hakuna ubabaishaji, ni fedha. Wagombea wameahidi kwamba wengine ndani ya siku 100 tutafanya hivi. Hizo fedha zitapatikana wapi kwa uzoefu wako na kwa mambo ambayo umeshiriki katika siasa za muda mrefu?
Fedha Chanzo cha kwanza cha fedha ni zetu sisi wenyewe, humu ndani, ambazo zinakusanywa na TRA, na kila mwezi wanatusomea hesabu inapanda. Kwa hiyo kama unaweka kipaumbele afya, basi hizo hela zinazokusanywa zitakwenda kwenye afya. Usipoweka kipaumbele zitakwenda kwenye mambo mengine. Kwa hiyo chanzo cha kwanza kabisa ni hela ambazo zinakusanywa sisi wenyewe katika ile budget. Lazima swala la afya, matibabu kwa Watanzania wote we na hakika ipewe kipaumbele katika budget. Alafu chanzo kingine ni kuna mikopo ambayo tunakopa kwa nini, baadaye tutalipa. Sasa kama tunakopa ili watu wapate matibabu mazuri, wawe na afya nzuri, wazalishe, tutalipa. Kwa ni swala la kipaumbele, unaweka kipaumbele pale. Kama huweki kipaumbele pale utasema hela tu hamna.
Kwanza swala la kwanza ni kuweka kipaumbele.
Kipaumbele kwanza, tunakubaliana kwamba swala hili la afya lipate kipaumbele, afya wa Tanzania kwanza, ili watibiwe, wapate nguvu za kuzalisha. Kwa sababu sasa kama afya ni mgogoro, hata uzalishaji wenyewe tutazalishaje? Kwa hiyo nafikiri swala la fedha ni swala la kipaumbele kama serikali. Najua ndani ya serikali kuna watu wenye mawazo kama ya kwangu kwamba lazima tuweke kipaumbele katika afya, na watu wengine ambao wanasema bwana we, kila mtu apambane na hali yake, weka tu kidogo.
Weka kidogo
Lakini hao wabunge wetu watakao tutawashinikiza tu kwa kweli swala la afya lazima tulipe kipaumbele, kama jinsi ambavyo kwenye elimu sasa hivi kipaumbele, na tunaona sasa wanafunzi wanasoma vizuri na hivi.
kipaumbele. Tumeipa kipaumbele.
Lakini vile vile fedha ninazosema hizi ni pamoja na madawa na vifaa tiba, kwa sababu unaweza kusema bima bure, bima kwa afya, kila mtu awe na bima, akienda kule dawa hamna, au vifaa tiba vile vya upimaji, hasa kule chini kule ambako kuna Tanzania wengi. Kwa hiyo hela ninazosema hizi lazima vile vile ziende kwenye madawa, kununua madawa, kununua na vifaa. Sasa hivi wanajitahidi, sasa hivi x-ray zinafika mpaka kwenye vituo vya afya kule kwetu, ultrasound, vitu kama hivyo. Sasa ndio sema hela ziende kule ili hata upimaji uwe
Sawa sawa.
ufike katika kila kituo cha afya na katika kila hospitali za wilaya, kupunguza mzigo wa Muhimbili.
Sawa sawa.
Katika kusupport katika kuimarisha huduma za afya. Ulisema je, kuna sekta gani ambazo zinaweza? Sekta mojawapo ni ya maji. Sekta ya maji, huduma za maji zina uhusiano mkubwa sana na afya ya jamii.
Uwiano. Na
Kwa sababu jinsi watu wanavyopata maji safi na salama ndivyo afya zinakuwa salama.
Sawa. Tumetaja, nashukuru sana. Kuna pointi moja nataka tuseme kwa sababu muda wenyewe umetutupa mkono. Tuna dakika moja tu ya kufanya majumuisho kutokana na hii point. Kuna hii sekta ya afya na yenyewe imekuwa ikishirikiana sana na serikali katika kuhakikisha kwamba wanafanyikisha. Sasa jambo gani lifanyike kuimarisha ushirikiano wa serikali na sekta ya afya? Captain mstaafu.
Kwanza kama nilivyosema, katika kuimarisha sekta ya afya, huduma za afya ni pamoja na upatikanaji wa madawa na upatikanaji na vifaa tiba.
Sawa.
Kwa hiyo serikali ni eneo ambalo vile vile inaweza ikashirikiana na sekta binafsi katika viwanda. Si lazima kila dawa tuagize kutoka nini, kutoka si India, si wapi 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 wapi. Sasa tengenezwa viwanda hapa hapa, dawa zikatengenezwa. Vipo vichache, havitoshi. Ndio maana MSD ambao ndio shirika linaloagiza dawa, pasenti kubwa kabisa dawa kutoka nje. Kwa hiyo viwanda vya madawa vya serikali na vya watu binafsi lazima viongezeke ili dawa zipatikane ndani ya nchi. Hivyo vina vifaa tiba vya dawa, vifaa tiba vya afya, serikali yenyewe na sekta binafsi wanaweza wakashirikiana vikatengenezwa hapa hapa nchini ili vikasambazwa vikawa katika kila mahali.
Asante sana. Israel amezungumzia kuhusiana na uwekezaji katika uzalishaji wa dawa ili kufanya upatikanaji wa dawa uwe kwa urahisi hapa nchini. Vipi kuhusiana na vituo binafsi vya afya, ule ushirikiano?
Nadhani anavyosema ni sahihi Captain. Kitu muhimu hapa ni kwamba katika dira 2050, dira mpya kabisa ambayo imezinduliwa juzi na Rais Samia, dira inasema Tanzania itakuwa ni kituo cha kitalii wa kimatibabu. Kwa hiyo ina maana kila kitu kiimarishwe, sekta binafsi, sekta ya umma katika afya washirikiane, bima ifanye kazi kote kote. Sasa hivi kuna mahospitali ya binafsi ambayo hayafanyi vitu kama hivyo, ili sasa watu waanze kuja kutoka mataifa mengine wanafuata matibabu Tanzania kama sehemu ya Afrika Mashariki na Kati, na pia ni sehemu ya SADC wanakuja. Hiyo itafanya viongozi wetu waimarishe kila eneo, afya ya jamii, mahospitalini na elimu ya afya kwa ujumla.
Asante sana.
Ndio.
Kwa dakika chache, Kapteni mstaafu John Chiligati, nini unawashauri wagombea ukiwatazama hivi sasa wakiwa wanaendelea na kampeni zao katika maeneo mbalimbali, ukiwa kiongozi mstaafu na naibu katibu mkuu mstaafu wa Chama cha Mapinduzi, unawashauri nini? Karibu.
Ushauri wangu mimi ni kwamba katika mambo mengi ambayo wanaahidi kutufanyia wakishinda, swala la afya walipe kipaumbele, kwa sababu afya ndio kila kitu katika maisha ya Mtanzania.
Israel, karibu.
Naam. Waseme ahadi za kweli, wasipozitekeleza wananchi watawajibisha kwenye chaguzi zijazo.
Asante sana.
Ndio.
Israel Ilunde huyo, mwenyekiti wa Policy Forum, alikuwa akishirikiana na mimi pamoja na captain mstaafu John Chiligati kutoka Singida huko mpaka Dar es Salaam. Amekuja mahususi kwa ajili ya kushiriki kipindi hiki. Amehudumu katika serikali tofauti tofauti na umemsikia mwenyewe amewahi kupigana mpaka vita vya Kagera huko, akieleza historia kuhusiana na hiyo sekta ya afya, na ametoa ushauri wake kuhusiana na nini kifanyike wakati huu kwa wagombea na anatamani nini aone baadaye. Na kushukuru kwa muda wako na kushukuru sana kwa takriban dakika 25 ulikuwa nami tukizungumzia sekta ya afya tu, wagombea wakiwa wametapakaa kila maeneo tofauti tofauti wakinadi sera zao, na leo tumechukua eneo la afya tu kuliangalia ni kwa muktasari, lakini baadaye tutakuja kuliangalia vile vile kwa kina na sekta nyingine, elimu, miundombinu, pamoja na masuala ya uchumi. Asante. Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kijacho, na kushukuru na kutakia kila la heri.